الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، niwahusie tena kwa mara nyingine bila ya kuisahau nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukithirishe katika kumwabudu, kwani kwa hakika ibada ndiyo lengo pekee ambalo kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akatuleta hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Ayuha almuslimuna ibadallah, tuko katika mwezi wa Al-Muharram ambao ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu. Ni miezi ambayo ina hadhi yake, ina heshima yake, lakini zaidi ya hapo kuna maelekezo maalum ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam jinsi gani tuishi ndani ya hii miezi minne. Lakini inatosha kwa ufunguo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Tauba, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii miezi minne mitukufu ukiwemo shahrullahi al-muharram, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msiziingize nafsi zenu katika dhulma, msizidhulumu nafsi zenu. Haya ni maagizo na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, mwezi wa Muharram ni mwezi ambao una historia kuanzia zama za Nabiyullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Anasimulia Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-Madina, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipohamia katika mji wa Madina, aliwaona Mayahudi wa Madina wanafunga siku ya Ashura, al-yawmul ashir min al-Muharram, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Alayhi salatu wassalam akawauliza, ma hadha al-yawm alladhi tasumuna, ni siku gani hii ambayo mnaifunga? Bimaana ina historia gani, ina umuhimu gani kwenu mpaka mkawa mnafunga? Faqalat al-yahudu, Mayahudi wakasema, hadha yawmun adhim, siku hii ni siku tukufu sana katika historia yetu. Yaumun, kwa kuwa ni siku ambayo anja Allahu fihi Musa wa qauma, Wa aghraqa fir'auna wa qauma fasamahu Musa shukra wa nahnu nasumu. Ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabiyullah Musa pamoja na watu wake, lakini vile vile ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuangamiza na kumwadhibu adui wake al-Fir'aun pamoja na watu wake. Fasamahu Musa shukra wa nahnu nasumu. Hivyo basi Nabiyullah Musa akaifunga siku hii kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nasi watu wake pia tunaifunga. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi akasema, nahnu ahaqqu wa aula bi Musa minkum fasamahu wa amara an-nasa bisiyami. Akasema alayhi salatu wassalam, sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko nyinyi, sisi ni aula zaidi kumuenzi na kufuata na kupita mapito ya Nabiullahi Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Kwa hiyo alayhi salatu wassalam akaifunga siku ya Ashura na akawaamrisha Waislamu waifunge siku hiyo. Ayuha almuslimuna ibadallah, hadithi hii moja ya Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inatosha kubeba khutba ya Ijumaa ya leo. Kuna mingi ya kujifunza ndani ya hadithi hii, kuna mingi ya kujifunza ndani ya tukio la kuokolewa kwa Nabiyullahi Musa na kuangamizwa kwa aduullahi Firaun. Lakini tuchambue mafundisho walau matatu ala sabili al-ikhtisar. Tuyawasilishe hayo mafundisho kwa namna ya ufupi. Katika yale ambayo tunajifunza kwenye simulizi hii, kwenye kisa hiki na kwenye habari hii, jambo la kwanza ni nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwanusuru mitume wake. Nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwanusuru wafuasi wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha yawmun adhim anja Allahu fihi Musa wa qauma. Majibu ya Mayahudi wanasema siku ya Ashura ni siku adhim kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru mtumewe Musa, akawanusuru wafuasi wa Nabiyullahi Musa. Na hii ndiyo sunna ya Allah subhanahu, walan tajida lisunnati llahi tabdila. Yaqulu subhana inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Hakika sisi tunawanusuru mitume wetu pamoja na wale ambao wamewaamini mitume wetu fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa yauma yaqumu al-ashhad, lakini vile vile tutawanusuru mitume wetu na wafuasi wao siku ya kiyama. Huu ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala kumnusuru yoyote ambaye anainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ayuha almuslimuna ibadallah, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake na kwa wafuasi wa mitume wake inakuja kwa namna mbalimbali. Nusra si tu kufaulu katika mapambano na katika vita. Nusra si tu mwisho wa siku maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala kusambaratishwa na kuangamizwa, bali nusra ziko aina mbalimbali na zina taswira za aina mbalimbali. Wallahi, laiti si nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huenda tusingekuwa hivi tulivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatunusuru pamoja na kuwa tunajiona kuwa ni madhaifu, tunajiona kuwa ni wanyonge, tunajiona kama vile tumetezwa nguvu, lakini wallah nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ingali pamoja nasi. Ni Waislamu sisi ambao labda tunajiona hatuna thamani, lakini bado tunaendelea kuishughulisha dunia. Dunia kila siku ikikaa, vita vyake ambavyo inavipanga ni vita dhidi ya Waislamu. Saddiq dhalika au kadhib. Hakuna ambalo litatokea katika hii dunia lililopangwa na wanadamu maadui wa Uislamu alafu lisiwe na lengo la kuuharibu Uislamu, lisiwe na lengo la kuurudisha Uislamu. Tutambue hivyo ama tusitambue, lakini kwa nusra ya Allah subhana bado tunaendelea kusurvive na bado Uislamu utaendelea kuwa juu kwa kuwa ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurah Wallahu mutimmu nuri walau kariha alkafirun walau kariha almushrikun. Maadui siku zote wanataka kuizima nuru ya dini ya Allah subhanahu. Wayaba Allahu illa an yutimma nurahu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekataa, hakuna namna zaidi ya kuitimiza na kuiendeleza na kuikamilisha nuru yake ambayo ni nuru ya iman. Walau kariha almushrikun, hata kama washirikina watachukia. Walau kariha alkafirun, hata kama makafiri watachukia. Qala alayhi salatu wassalam, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadhi'ba ala ghanamihi walakinakum qaumun tastajilun au walakinakum tastajilun. Masahaba bwana Mtume alayhi salatu wassalam walipoleta mashtaka kwa Rasulullah kwamba ya Rasulullah, tunaishi kinyonge, tunaishi kidhaifu, wa nahnu ala alhaq, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru, muombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe izza. Faqala alayhi salatu wassalam, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra, Allah subhanahu wa ta'ala atalitimiza jambo hili la dini na dini itaenea raghma unufihim, hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadhi'ba ala ghanami, mpaka atatembea mtembeaji kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, hamuogopi isipokuwa Allah, na njiani labda anachelea usalama wa wanyama wake, mfano wa mbuzi wale ambao wataongozana nao. Haya ni maneno ya bishara kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwenye tukio la kuokolewa Nabiullahi Musa tunapata funzo kwa vitendo kwamba utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala iwe itakavyokuwa, anawanusuru wacha Mungu, anawanusuru mitume wake fi dunya, hapa duniani, lakini vile vile kesho yaumul qiyama. Miongoni mwa aina za nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Waislamu ni pamoja na kufanya da'wa yao kupenya, kuwafikia wale ambao hawapendi iwafikie, kuwafikia wale ambao hawapendi da'watul haqi isambae. Miongoni mwa nusra za Allah subhanahu wa ta'ala ala almuslimina fi dunya ni pamoja na Waislamu kuishi wakiwa na uhuru wa kuitangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, fabalaghat bidhalika aswatuhum anana samaa. Hadha yawmun adhim anja Allahu fihi Musa wa qauma. Hii ni siku adhim kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabiyullahi Musa na akawaokoa wafuasi wa Nabiyullahi Musa. Hadhihi sunnatullah wa lan tajida li sunnati llahi tabdila. Ad-darsu athani, funzo la pili, adh-dhalimu mahma tala waqtuhu, dhalimu urefuke muda wake utakavyorefuka, lakini itakuja siku dhulma yake itafika ukingo na ataionja adhabu ya Allah subhana, atauona ukubwa wa Allah subhana. Dhalimu atembee katika hii dunia kifua mbele, ajigambe kwa nguvu alizonazo, kwa mamlaka alionayo, na huenda Allah akamuongezea muda wa kuishi akajiona yeye ndiyo yeye, kama ilivyotokea kwa aduullahi Firaun. Aliendelea kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala maasi ya aina mbalimbali, lakini ilipomfikia da'wa ya Nabiyullahi Musa, kibri kikamwingia, majivuno yakamtawala. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, akawakusanya watu akawatangazia kwamba mimi ndiyo Mungu wenu. Angalia huruma ya Allah subhanahu, utaratibu wa Allah subhanahu. Wallahi maneno haya lau mtu mwenye iman atayasikia kutoka kwa yule asiyekuwa na iman yatamkera sana, na chochote ambacho ana uwezo wa kumfanyia wakati huo anaweza kumfanyia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaingiliwa katika mamlaka yake, anatangaza mmoja katika viumbe vyake dhaifu, ana rabbukumul a'la, lakini Allah akaendelea kumpa muda, famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Allah akaendelea kumpa muda, akaendelea kuingia katika mabaya na kuzama katika kufur, lakini angalia muda wake ulipofika.
Nini kilimtokea? Aliangamia kinyonge, aliangamia kidhalili. Allah subhanahu wa ta'ala akamtumia mmoja katika majeshi yake, wa huwa al-bahr, akaiamrisha bahari, ewe bahari, na kuamrisha umwangamize Firaun pamoja na wale ambao wameongozana na Firaun. Firaun lamma ayana al-maut, alipoyaona mauti akaona kwamba hapa sina namna, akaitangaza imani ya tauhid, akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghta faidha hum mublisun faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Tukio mfano wa hili ni faraja kwetu Waislamu. Huenda yupo ambaye anatunyanyasa, anatudhulumu, hatutendei haki, pamoja na sababu za kibinadamu ambazo tunatakiwa tuziendee kuzuia hiyo dhulma dhidi yetu, lakini kama itashindikana, tunaamini mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala anajua vile atakavyomfanya adui yake. Bali saa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Ad-darsu thalithu, somo la tatu katika tukio hili la kuokolewa kwa Nabiyullah Musa wa qauma na kuangamizwa kwa aduullahi Firaun wa qauma, tunajifunza kwamba shukrani ya kweli ni kudumu na kuendelea katika taa ya Allah subhanahu, kudumu na kuendelea katika ibadatillah. Nabiyullah Musa alitambua ukubwa wa neema aliyoneemeshwa na Allah subhanahu. Kwa hiyo katika shukrani za kumshukuru Allah, fasamahu shukra, akaifunga siku ya Ashura kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fasamahu Musa, Nabiyullah Musa akaifunga siku ya Ashura shukran, kwa ajili ya kumshukuru Allah subhana. Maana yake ni kwamba shukrani ya kweli ni kuyafanya yale unaotakiwa kuyafanya na Allah subhana, kuyaepuka yote ambayo umeelekezwa uyaepuke na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama kuna mwalimu mzuri katika hili basi ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyetufundisha ukweli wa shukrani kwa vitendo vyake. Kana alayhi salatu wasalam yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu. Bwana Mtume alikuwa anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba, min tuli alqiyam. Akaulizwa alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, kwa nini unajitaabisha ile hali Allah subhanahu amekusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja? Faqala alayhi salatu wasalam, afala akunu abdan shakura, pamoja na kuwa nimesamehewa, hivi nisiwe mja ambaye mwenye shukrani juu ya neema hiyo ya maghfira niliyopewa na Allah subhana. Huu ndio uhakika wa shukrani na huu ndio ukweli wa shukrani. Ad-darsu rabi, somo la nne katika tukio hili, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Allah subhanahu wa ta'ala anamuelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya Qur'an katika suratul An'am, ulaika alladhina hada Allah, mitume niliyokutajia hawa wamehidiwa na Allah subhanahu, wameongozwa na Allah subhanahu, fabihudahu muqtadihi, nawe waige katika kile walichoongozwa. Ndio maana kwenye hili tukio akasema nahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum fasama wa amara an-nasa bisiyami, sisi tuna haki zaidi ya kumwenzi na kumfuata Nabiyullah Musa kuliko nyinyi. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Allah subhanahu anamuelekeza Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam awaige mitume waliotangulia, alafu akatuelekeza sisi tumuige Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir Wa dhakara Allah kathira. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika yale aliyokuwa anayafanya ni pamoja na kufunga siku ya Ashura. Fi sahihi Muslim min hadithi Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu qala: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu al-Harith ibn Rib'i anasimulia kwamba kuna bwana alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nieleze kuhusiana na funga ya siku ya Ashura. Funga hii ina kheri gani? Funga hii ina fadhila gani? Faqala alayhi salatu wasalam, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu. Fadhila na thawabu na taraji kwa Allah subhana, kwa kuifunga hii siku ya Ashura nitasamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Ni siku moja, lakini unapata msamaha wa mwaka mzima. Ndiyo maana alayhi salatu wasalam katika funga za sunna alizokuwa ana hirsi nazo ni pamoja na kufunga siku ya Ashura. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Ashura. Faqala radhiyallahu ta'ala anhuma, ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sama yawman yataharra fadlahu ala al-ayyam illa hadha al-yawm wa hadha ash-shahr, illa hadha al-yawm yani yawm Ashura wa hadha ash-shahr yani shahr Ramadan. Akasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sijawahi kumuona mtume kafunga siku kwa dhumuni la kutafuta fadhila na ubora uliopo ndani ya hiyo siku isipokuwa siku ya Ashura. Na hakuna mwezi aliyofunga kutafuta fadhila zake isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini cha kuongezea, mwisho mwisho wa maisha yake alayhi salatu wassalam, aliambiwa na masahaba zake, ya Rasulullah, hii siku ya 10 tunayofunga yaumu Ashura ni siku ambayo tuadhimuhu alyahud, na sisi katika utaratibu uliotufundisha ni kwenda kinyume na Mayahudi kadri inavyowezekana. Faqala alayhi salatu wassalam, la in baqitu ila alqabili la asumanna at-tasi'a, ikiwa Allah subhana ataniweka salama mpaka mwakani nitafunga siku ya 9. Kupitia hadithi hii wanasema ahlul ilmi, ili twende kinyume na Mayahudi, sijui sasa hivi bado wanafunga hiyo siku ya 10 au la, lakini ili twende kinyume na Mayahudi ni lazima tuongeze siku ya 9 ili tufunge Tasua na tufunge Ashura. Ijapokuwa wanachuoni wana kauli mbalimbali katika kufikia mukhalafatul Yahud, wako waliosema 10 na 11, wako waliosema 9 na 10, wako waliosema 9, 10 na 11. Lakini katika kauli zote hizi, kauli ambayo inaonekana ina mashiko zaidi, antasuma tasia wal ashira, ufunge siku ya 9 na siku ya 10, mukhalafatan lilyahud. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Bismillah. Sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah. Ibadallah, usikum thaniyan kama usi nafsi bitaqwa Allah, falaqad faza wa naja al-muttaqun. خل الذنوب صغيرها وكبيرها ذاك التقى، واصنع كماش فوق أرض الشوك يحذر ما يرى، لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. أيها المسلمون عباد الله، شهر الله المحرم haujasalimika na bid'a mbalimbali kama ilivyo miezi mingine mitukufu. Katika mwezi wa Muharram kuna mambo ya bid'a yanafanyika. Si vibaya kwa muda uliosalia tukatanabahisha walau kwa ufupi. Katika yale ya kizushi yanayofanyika siku ya Ashura, kuna baadhi ya watu huifanya siku maalum ya kuonekana katika muonekano maalum, wakavaa mavazi ya kupendeza zaidi, wakajitia wanja, ikawa ndiyo siku pekee ya kutoa sadaka na kuswali swala za aina mbalimbali.
Mambo ambayo hayajafundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya mambo kuyafanya siku ya Ashura kwa umaalumu wa pekee, kwa kuitakidi kwamba yana fadhila na ubora, ni kinyume na maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hali ya kawaida hakuna ubaya kupaka wanja, ni sunna hata kwa wanaume, lakini si wanja wa kike, wanja wa kiume. Tofauti na watu wanavyoielewa sunna hii, kuna ule wanja wa penseli, huu sio wanja wa wanaume. Wanja ambao wanaume wanaruhusiwa kuupaka ni wanja wa al-ithmid, ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema fa innahu yajlu al-basar. Wanja unaotakiwa kuupaka ni ule ambao unasafisha macho. Huu wanja wa mapambo si wa kusafisha macho. Wanja wa kusafisha macho ni wanja maalum, na inawezekana unaofanana na ule tulioelekezwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni wanja wa unga ambao unaupaka ndani ya jicho, na ukiupaka jicho litatoa machozi. Na muda mzuri kuupaka kisunna na kitabibu ni usiku wakati unalala. Huu wanja wanaopaka wanaume, wanawake, ayuha almuslimuna ibadallah, sio wanja ambao na sisi wanaume tunatakiwa tupake. Leo utakutana na mwanamme hadana Allah, jicho limekolea wanja, jicho linameremeta. Kulikoni? Anakwambia ni sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, ni sunna, lakini ni aina gani ya wanja? Niwaulize, hata kama sitoomba kwenu jibu. Huu wanja wanaopaka wanawake huu wa kujiremba una manufaa gani kwenye jicho zaidi ya kuwa ni pambo? Hauna. Na inawezekana mara nyingine ukikosea ukakuletea madhara. Kwa hiyo wanja ni sunna, lakini ni wanja maalum ambao katika faida zake yajulul basara, unasafisha macho. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kupaka wanja jaiz, kutoa sadaka jaiz, kuswali lipo, sijui kufanya nini, mambo ya kheri yote yapo, lakini haya kuyaleta siku ya Ashura ukayapa umaalumu fulani kwamba yana fadhila, yana ubora, ni kinyume na maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema al-Allama Ibn al-Qayyim kwenye moja katika vitabu vyake. Al-amru thani, jambo la pili kwa umuhimu, ni kuifanya siku ya Ashura kuwa ni siku ya matanga. Haya ni katika mambo ya bid'a, ni katika mambo ya kizushi ambayo hayajafundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si vibaya tukanukuu maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Adhimu Adimu Lataiful Ma'arif. Qala alayhi rahmatullahi ta'ala, amma ittikhadhuhu ma'taman, ama kuifanya siku ya Ashura ni siku ya matanga, limaqtali al-Husayn radhiyallahu anhuma fi, kwa kuwa eti Al-Husayn ibn Ali ameuawa katika siku hiyo, kama yafaluhu ar-Rafidha, kama yafaluhu ar-Rafidha, kama anavyofanya marafidha, fahuwa min amali man dhalla sa'yuhu fi alhayati dunya wa huwa yahsabu annahu yuhsinu sun'a. Kufanya hivi ni katika matendo ya wale ambao wanakosea lakini wenyewe wanajiona kuwa wako sawa. Walam ya'muri Allahu wala rasulihi ittikhadhu ayami masaibi al-anbiya ma'taman fakaifa liman dunahu. Walam ya'muri Allahu wala rasuluhu, Allah na mtumewe hawajaamrisha zile siku ambazo waliuawa au walifariki mitume wa Allah kuwekwa matanga. Inawezekanaje iwe ni siku ya matanga aliyofariki yule ambaye nafasi yake, ubora wake, fadhila yake ni chini ya mitume wa Allah subhanahu? Hii haingii akilini. Tutayaona haya, ijapokuwa tumeyazoea, lakini lazima tuyakumbushe. Tunaamini katika ukumbusho wako ambao watanufaika na ukumbusho. Ibadallah, yapo mingi ya kusemwa kuhusiana na mwezi wa Al-Muharram, lakini kikubwa tusiache kufunga siku ya Tasua na siku ya Ashura kwa kutafuta fadhila kubwa tulizotajiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima.
في محكم التنزيل قال لخلقه: صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.